Leo tuko katika mradi wa ujenzi wa campus katika upanuzi wa Chuo Kikuu cha Muhimbili MUHAS ambao unafanyika hapa Mloganzila jijini Dar es Salaam. Na katika ziara yetu tumetembelea majengo mbalimbali, majengo ambayo ni pamoja na majengo ya utawala, majengo ya theater za ufundishaji, lecture theaters, maabara, maeneo mbalimbali ya kufundishia na kujifunzia katika kutengeneza hiyo kampasi mpya ambayo itakuwa inaongeza wigo wa ufundishaji wa madaktari katika nchi yetu. Kitu kikubwa ambacho tumekiona katika mradi huu ni kwamba majengo, kwa maana ya miradi yote ambayo tumeitembelea, iko juu, iko mbali zaidi katika hatua za utekelezaji ukilinganisha na ratiba iliyoko kwenye mkataba. Maeneo mengi tumeona ujenzi huko mbele kwa asilimia zaidi ya 10 kuliko ule mkataba unavyosema. Mkataba unasema ujenzi unatakiwa tunavyozungumza sasa labda uwe kwenye asilimia 60, 65, lakini tunakuta wenzetu wameshakwenda asilimia 70 mpaka 80. Kwa hili ni jambo ambalo kwa kweli Chuo Kikuu cha Udaktari hapa Muhimbili wanapaswa kupigiwa mfano, na kwa kweli tumewaomba wenzetu watupe mbinu walizotumia ili tunapokutana na wengine ambao miradi yao iko nyuma tuweze tuwashauri namna ya kupiga hatua katika miradi yao. Mradi huu unaenda kuleta tija kubwa kwa taifa, unaleta tija kubwa kwa sababu sasa udahili wa wanafunzi utaongezeka, lakini maeneo ya kujifunzia pia yataongezeka. Nafahamu MUHAS iko pale chuo kikuu iko hospitali ya Muhimbili kule mjini. Ukiangalia lile eneo pande zote limeshazungukwa na ujenzi wa nyumba mbalimbali, makazi, biashara na kadhalika. Lakini MUHAS hapa eneo hili ni kubwa. Nimeambiwa kuna hekari hapa takriban 1000 au zaidi. Jambo ambalo hata upanuzi wa chuo hiki hata kwa matumizi ya baadaye itakuwa ni jambo jema sana. Ukizingatia nchi yetu idadi ya watu inakuwa kila siku. Kwa hiyo ratio ile ya daktari na watu wanaowahudumia bado kwetu kama taifa iko chini, lakini tukiendelea kupanua vyuo vinavyohusika na kuandaa madaktari kwa namna hii, maana yake huko tunakokwenda tunaweza tukapunguza ile gap ya ratio ya daktari na wagonjwa, na mwisho wa siku tukawa na nafasi nzuri zaidi ya kuweza kuhudumia nchi yetu. Mwisho nimshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Dr. Samia Suluhu Hassan yeye ameleta fedha hapa zaidi ya bilioni 115 ambazo zinafanya upanuzi wa kampasi hii ya Mloganzila. Maana yake ni nini? Kwamba pamoja na kwamba anafanya miradi mingi katika maeneo mengi, utekelezaji wa miradi ni mkubwa, lakini bado ameweka fedha hapa za kimkakati za makusudi kabisa kuhakikisha kwamba na chuo hiki kinapanuliwa, kampasi hii inajengwa na tija ambayo inakusudiwa inaenda kupatikana.